Kikuyu ana risk kusema kweli.
Na Wakikuyu tunaenda sana. Wakikuyu tunatembea sana. Ati Mkikuyu kutoka Murang'a ako Vietnam.
We can even volunteer to exchange Nduta for Ruto.
Mtazamaji, huku muda ukiendelea kuyoyoma kabla ya hukumu ya kifo kutekelezwa kwa Mkenya Margaret Nduta aliyepatikana na hatia ya ulanguzi wa familia na wanaharakati.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Welcome back to VKB Classic Comedy. Just subscribe, like, comment, share. Leo nataka tuangalie ilikuwaje Margaret Nduta akashikwa huko Vietnam. Ilikuwaje from Kenya to Vietnam? Hey, Wakikuyu nao.
We can even volunteer. We have very many worse criminals in Kenya, worse than Nduta. We can even volunteer to exchange Nduta for Ruto. We have worse criminals in Kenya. Yes. Kama kuna any exchange program between Kenya and Vietnam, we are willing to exchange, to give any politician in Kenya,
Wacha kulalamika.
those big politicians starting with Ruto, to give in exchange for Nduta.
Mumesikia huyo msichana Mkenya mwenye amekuwa sentenced to death huko Vietnam after kupatikana na madawa za kulevya.
General White akamwambia, sikiza, makosa kupatikana na bangi huko unafungagwa maisha.
2 kgs of cocaine. So the story was like this. Huyo msichana alitoka Kenya kuja Gulf kufanya kazi kama msichana yoyote yule. And let me tell you, nuksi iko kila mahali. Sheitani ni mbaya. So that particular lady alitoka Kenya vizuri akafika Ethiopia. I think ilikuwa mambo na agent. So kufika Ethiopia, she got someone akampea mzigo. Kupewa mzigo pale akaambiwa sasa flight yako si ya place unaenda, unaenda Vietnam. Nakumbuka ule msichana angepinga because she had no otherwise. Na mimi sasa kitu nashindwa, si kutoka Kenya ndo unapewanga boarding pass ya kila kitu ya place unaenda. Kwani huyo msichana hakuwa anajua na amepewa boarding pass ya Vietnam? Ama alikatiwa flight ya Ethiopia peke yake? I really don't understand this thing, yani inachanganya sana. So kutoka pale akaenda Vietnam. Vietnam airport obviously si unajua lazima uskaniwe, any airport lazima uskaniwe. But I think huyu agent alikuwa amechapa deal na watu wa Ethiopia, huyu msichana akapita vizuri. Sasa kufika Vietnam, I think you know the rules of Vietnam guys. Vietnam hawatakangi mchezo. Akapatikana, akaskaniwa, akapatikana na madawa. Huyo dem amefungwa for one full year in Vietnam. Imefika place amekuwa sentenced to death. Amekuwa sentenced to death kwa kitu yenye hajui, ako so innocent. Alipewa tu kama mtu yote venye anaweza pewa. Are we together guys? So from there akawekwa kwa news. Kuna msichana Mkenya mwenye anataka kuuawa. That's when wazazi wake waliona huyu si ni Nduta msichana wetu. And that's when the rumors started spreading.
Akanipigia akaniambia, "Mam, nilipata Magi wetu alikuwa kotini na akashikwa na akahukumiwa kunyongwa."
According to the family, it was Nduta's first time traveling abroad seeking a better life. Her family says she had hopes of settling overseas, but fate had other plans.
Maliongea na sister yake siku ya kufika na akamwambia ati akiona ni kusuri atakaa huko. Only that.
Kikuyu ana risk kusema kweli. Mbele ya Mwenyezi Mungu angefaulu kufika Vietnam, angekuwa bilionea, lakini kwa mpango mbaya ya Mungu akapatikana. Nasema hivi, na ule mwenye alimtuma, ule mwenye alituma Nduta Njoroge, Njoroge mwenye alituma Nduta Njoroge, tunakuambia free, Nduta kinyongwa pap, tunakukujia. Ukweli ya Mungu, si ulimtumia na wasichana wetu pia. Mtu unabeba kitu ya 10 million na pesa yako ni 100,000. Kumpafu wewe. Tumia akili. Wave. Mimi niambie, nimebeba 10 million na nikipita 15 yangu nita risk. Ati mimi kwa 10 million yangu ni 100,000. Kana kazi yako sana.
Sitaki kuwadanganya Wakenya. Kuna kitu moja hapa imejificha, nataka tujue ukweli. Huyu mwanamke mmoja mwenye ameshikwa huko Vietnam anaitwa Margaret Nduta. Margaret Nduta. Yaani hawa wanajeshi wa Kenya hawa wanafanya kazi gani? Hiyo ndio mission ambayo inafaa William Samoei Ruto akuwa ameachilia wanajeshi wameenda kuokoa huyo msichana wetu Vietnam, mtu mmoja peke yake. Na tuko na wanajeshi Kenya wanajidai ati sasa tuko na jeshi ya kutosha, wako na masilaha kila aina. My friend, wacha niwaambie, wanajeshi hatuna Kenya. Nyinyi ni yaani sijui nyinyi ni wa aina gani nyinyi. Ati tuko na wanajeshi Kenya. Huyo mwanamke nataka niwaambie akikufa ama akinyongwa na mmeshindwa kwenda kumuokoa nyinyi. Ni juzi nimeona Babu Owino anajaribu kuongea. Imagine Babu Owino anasikizwa kushinda William Samoei Ruto.
President wenu anapiga simu Vietnam, inakatwa mara moja, 'cause wanajua is number one corrupted man in the country. Lakini Uhuru Kenyatta akipiga simu inapokelewa in seconds. Eh? Imagine, imagine, imagine hatuko State House, lakini tunapata information chini ya maji.
Na Wakikuyu tunaenda sana. Wakikuyu tunatembea sana. Ati Mkikuyu kutoka Murang'a ako Vietnam. Vietnam. Mi maisha yangu yote yule mtu nishaisikia ameenda Vietnam ni Rabo peke yake. Rabo. Sijaisikia mtu mwingine ameenda Vietnam. Thailand. Ati anaenda Thailand. Mkikuyu unaendea huko nini? Si at least tuende akina Bangkok. Huko huko tunasikianga. Hyderabad tunasikianga huko watu wanaenda. Lakini hai Thailand, Vietnam, Cambodia. Unaendea nini Cambodia? Seriously. Hai Wakikuyu punguzeni sana. Cambodia. Unaendea.
Embassy iliulizwa, tuko kwa groups na ambassador hatuna niko Vietnam, niko Vietnam.
Wewe uko wapi? Start by introducing yourself. Sasa tutapata. Okay, good. Yes. Karibu.
Ambassador wetu wenye wanatusaidianga ni ambassador wa Thailand. Hatuna embassy Vietnam. So ambassador aliulizwa
Na watu wa tap tap ndio tuwe stable
ambassador aliulizwa, "Hello Mr. Kimwol," anaitwa Mr. Kimwol. "I've read the article and the Supreme Court of Vietnam gives 7 days to petition the state president for clemency. Can the embassy follow up on this?" Ambassador akasema, "Noted, but the consular office is on it and I will get briefing on Monday." Ambassador mwenyewe alisema atapena briefing kesho on Monday. That's the last message tuli receive kutoka kwa ambassador.
kwa ambassador. Kwa hivyo ambassador is following on it. How can we prove that you are there? Saa hizi tumeshtuka. Kama mtu anaweza kuja hapa hivi,
Nifungue kamera. Mimi sifichi, niko Vietnam. I'm in a city called Haiphong.
fungua kamera mama baba. Open your camera if you don't mind. Right. He mwathani. Banyani ndaboeka my friend.
Fungua weke big screen.
I know Sue, nĩ haritũ. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ.
Ah, ndaigua ũru caitani ĩyo angĩkorwo twakagukorwo mtu anatukataka.
Huyu misari mwenye, nisikizeni, huyu misari mwenye anawaambia ati ameongea na military, there is no way you can access military Vietnam. Nimewasikiza hapa mkiongea na mafeelings, yani
Exactly. Thank you.
nawashangaa kwani mko emotional aje?
Yes.
Sisi wenye tuko hapa kama hatuwezi receive barua kutoka kwa ambassador tuende kuona mwenye ameshikwa, we can't do nothing. Manze,
Hebu fungua kamera utuoneshe, fungua kamera uoneshe mahali tofauti huko tuone, tu verify
Solution ni gani? Guys, do you think
Sasa mtu akisema ako huko lazima atupruvie.
Vietnam, kwa sababu mnataka
Nimechoka.
Ndio naambianga hawa watu wafungue kamera, Sue.
kutukoroga hapa kama watu wazima.
Do you see the reason why I tell them to open the camera?
mi niko Vietnam, ndo hiyo, niko Vietnam, ndo hiyo, ndo hizo mapikipiki hapo chini.
Yes.
Nimejaribu kufuatilia hiyo story ya Nduta na vile Wajaluo na watu wa tribe zingine wanasema huyo Nduta anyongwe. So mimi nilikuwa na like at the back of my mind I'm like, what if Nduta was your sister, was your brother, was your cousin, was your nephew or someone? Juu Hakuna mtu apendi pesa. Hakuna mtu apendi pesa. Actually mimi namuhurumia. Unajua bado hatujui kama the lady is innocent or not. Hakuna mtu anajua juu hakuna mtu alikuwa na yeye, nyinyi hamkuwa na yeye na mjui vile hiyo story ilianza. So hizo allegations na accusations mnasema like alienda Ethiopia na gari. Unajua nyinyi pia hamjui story na agents. Unajua agents ni wakora. Na by the time msee anataka kuenda majuu kwa mfano, unajua unakuanga na like naivety fulani, unakuanga na uduanzi fulani, yani you are gullible to anything, like unaweza fanyiwa tu anything bila wewe kujua.
Ni trip ingechange, sijui ilikuwa Gulf ikakuwa nini. But our problem is not that one. Tunajua he had up. Why was Nduta arrested? Na hizi madawa zikuwa zake, zilikuwa dawa za kulevya. Mbona anashikiwa kwa madawa si zake? Justice for Nduta.
Vietnam kama ni vita mnadai mseme bana. Si mambo ya ati tena amrudishi Nduta anarudi mtaani, mpende msipende. Ati no deportation. No deportation for Nduta anarudi home. Mpende msipende bana. Ama tukuje huko na DJ Afro. DJ Afro anajua kila machuo huko, anajua machocho.